Tayari umezimika, siku zangu zimekoma, na kaburi tayari kunipokea. Njoo Bwana uniokoe.
Sasa nakuita Bwana, njoo hima hima kwangu, jicho langu linakutazama Bwana wangu.
Bwana wangu,
Njoo uniondolee shida na mateso haya, moyo wangu unakutazama Bwana, wewe ni ngao yangu.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mheshimiwa Padre Emmanuel Lengaigne, mkuu wa kanda ya Ufaransa, shirika la wamisionari wa Afrika, anasikitika kutangaza kifo cha Mheshimiwa Padre Jean-Francois Galtier kilichotokea tarehe 17 Mei 2021 huko nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 77. Padre Francois alikuwa anajiandaa kuadhimisha jubilei ya miaka 50 ya maisha ya kitawa, lakini amefariki dunia kama mtawa akiwa na umri wa miaka 49. Itakumbukwa kwamba Padre Francois Galtier alizaliwa tarehe 27 Juni mwaka 1943 huko nchini Ufaransa. Baada ya masomo na majiundo yake ya kitawa, tarehe 21 Mei mwaka 1972 akapewa daraja takatifu ya upadre. Tangu wakati huo amefanya utume wake kama padri na misionari nchini Tanzania, Ufaransa na Italia. Akiwa nchini Tanzania alibahatika kufanya utume wake jimbo kuu la Tabora na baadaye akazama zaidi kwenye parokia Manzese, jimbo kuu la Dar es Salaam nchini Tanzania, na hapa aliweza kuonesha vipaji vyake na hatimaye kubobea katika tasnia ya mawasiliano ya jamii kwa kuanzisha Radio Tumaini na Video Tumaini kwa ajili ya kunogesha mchakato wa uinjilishaji jimbo kuu la Dar es Salaam. Alitambulikana na watu wa Mungu jimbo kuu la Dar es Salaam kama Msela wa Kijiweni. Ukisikiliza vipindi vyake utadhani amezaliwa kijiweni Manzese. Kwa hakika alikuwa ni mtoto wa mjini. Grace Patricia Kabogo ana haya ya kusema.
Nimepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha Padre Jean-Francois Galtier kilichotokea Mei 17 mwaka 2021 nchini Ufaransa akiwa na umri wa miaka 77. Katika miaka yake 49 ya umisionari, mwanashirika huyu wa shirika la wamisionari wa Afrika, yani White Fathers, aliitumia nchini Tanzania, Italia na Ufaransa. Nchini Tanzania, miongoni mwa kazi alizofanya ni kuanzisha kituo cha redio kinachojulikana kama Radio Tumaini, redio ya kwanza binafsi nchini Tanzania iliyoanza kurusha matangazo yake Februari 3 mwaka 1994. Padri Francois ndiye aligundua kipaji changu pale Radio Tumaini. Agosti mwaka 1995, Radio Tumaini ilitangaza nafasi za kazi kwa watakaopenda kujiunga na kituo hicho cha kanisa Katoliki. Kwa sababu ulikuwa ndio mwaka niliomaliza masomo yangu ya kidato cha sita, nilitaka kujaribu bahati yangu wakati nasubiri kujiandaa kujiunga na chuo kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu ya juu. Sikujiona kama ni mtu ninayeweza kutangaza kwa sababu nilipenda zaidi kuwa mwanasheria. Nilifanikiwa kwenda kwenye usaili katika ofisi za Radio Tumaini kwenye kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam. Nakumbuka walijitokeza watu wengi sana katika usaili. Nilibahatika kuingia kwenye chumba cha mahojiano na nilikutana na menejimenti ya Radio Tumaini ikiongozwa na Padri Francois aliyekuwa mkurugenzi mkuu, Mama Justina Katunzi naibu mkurugenzi, na Mzee Alois Njewele fundi mkuu. Yeye alishatangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu amrehemu. Nakumbuka niliulizwa maswali na kisha nilipewa gazeti nisome, na nilitakiwa nisome kama vile mtu anayesoma taarifa ya habari. Nilifanya hivyo, lakini cha kushangaza, pale pale bila kupindisha maneno, Padri Francois aliniambia nina kipaji cha utangazaji. Nilimshangaa sana na kuwaza moyoni, pengine hajielewi anazungumza nini, kwa sababu sikuwa najua kama ninaweza kutangaza na ndoto yangu ilikuwa kuwa mwanasheria. Katika watu takriban 100 tuliofanyiwa usaili, mimi na wenzangu wawili tulifanikiwa kupata nafasi ya kujiunga Radio Tumaini, ambao ni Fortunata Kasege na Jerome Mwanangoma Gausi. Tulipokelewa na tuliowakuta Martin David Kuhanga, Rosi Mdami, Evelyn Mpasha, Mpendwa Mgweno na Joseph Mojule. Cha kushangaza, kadri muda ulivyozidi kwenda, nilijikuta naanza kupenda utangazaji na nilikuwa nikipongezwa na watu pale ninapofanya vizuri. Hali iliyoniweka katika njia panda, nisijue nichague kusomea nini kati ya utangazaji wa habari Na sheria. Baada ya miaka 3 ya utangazaji, nilikuwa na kikao kifupi na Padre Francois kuhusu kuendelea na masomo yangu. Nilimweleza nia yangu ya kutaka kuendelea kusomea sheria. Alinipa ushauri wa kuendeleza kipaji changu kwenye utangazaji na ikiwezekana nisomee fani hiyo, yaani uandishi wa habari. Hatimaye niliamua kuendelea na masomo ya uandishi habari na utangazaji katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT kilichopo Mwanza, Tanzania. Mchakato mzima wa mimi kujiunga na chuo ulifanywa na Padre Francois. Padre Francois alinijengea uwezo wa kujiamini na kunifanya nijione kuwa naweza kufika popote pale bila kukatishwa tamaa. Nakumbuka ipo siku moja nilikuwa hewani, akaniletea habari za kanisa za Kiingereza kutoka Vatican, akinitaka nizisome kwa Kiswahili. Nilimwambia siwezi kwa sababu bado hazijatafsiriwa, hivyo anipe muda ili niweze kuzitafsiri. Aliniangalia na kuniambia, utazitafsiri hizo habari hapa hapa hewani wakati unazisoma, kwa sababu unaweza mama yangu. Alipenda sana kutumia neno mama yangu kwa wafanyakazi wake. Nilitokwa na kijasho chembamba, lakini hatimaye nilifanikiwa kufanya hivyo, ingawa habari zenyewe zilikuwa fupi fupi tu kama za sekunde 35 hadi 40 kila moja. Baada ya tukio hilo nilijisemea, kumbe naweza ikiwa nitaamua. Alinijengea uwezo wa kuweza kuwa mwongoza mada za vipindi mbalimbali, kuchambua yaliyomo kwenye magazeti, kufanya mahojiano, kuandika na kusoma taarifa ya habari, kuandaa vipindi vya watoto na hata kuwa DJ wa vipindi vya muziki. Nina bahati sana kufanya kazi na kuongozwa na Padri Francois, kwani alinifanya nifahamu kazi zote zinazotakiwa kufanywa na mtangazaji na sio kufahamu sehemu chache tu kati ya hizo. Na hilo kwa kiasi kikubwa limenifikisha hapa nilipo leo. Namshukuru sana Padri Francois kwa kuchangia kwa kiasi kikubwa mimi kufika hapa nilipo, kwani kwangu alikuwa kiongozi bora na mlezi. Hatimaye binti aliyekuwa na ndoto za kuwa mwanasheria sasa amekuwa mtangazaji wa kimataifa, ingawa bado anapenda sheria na mengine yamebaki kuwa historia. Padri Francois ameibua vipaji vya watangazaji wengi nchini Tanzania ambao baadhi yao wako kwenye mashirika ya utangazaji ya kimataifa. Buriani Padri Jean-Francois Galtier, maarufu kama Msela wa Kijiweni. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Amina.
Shukrani zangu za dhati zinamwendea Grace Patricia Kabogo kutoka Bonn nchini Ujerumani. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.